E bana, mambo vipi? Hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kuchagua kuangalia video hii, lakini pia kama hujabonyeza alama ya subscribe, hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kubonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata matukio ambayo yatakuwa yanarushwa ndani ya page ya The Scope. Imekuwa ni wiki kadhaa sasa tangia kuwe na maswali mengi sana na sintofahamu juu ya alipokuwa Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Maswali yamekuwa mengi sana na watu wengi waliuliza, sasa wananchi wa Arusha waliuliza kutokana na upendo mkubwa ambao walikuwa nao juu ya Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini hakuna jibu moja ambalo lilitoka kutoka kwa wale ambao walikuwa na mamlaka. Nakumbuka mkoa wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndiye alikaimu kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hivyo akawa msimamizi wa mikoa miwili kwa muda ambao Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa hayupo. Na alipoulizwa kuhusiana na Paul Makonda, yeye alijibu tu kwamba ana taarifa kwamba Mheshimiwa Paul Makonda amekwenda kwenye likizo fupi. Lakini ukiachana na hilo, taarifa nyingi sana zilienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna taarifa kwamba Mheshimiwa Paul Makonda alipewa chakula ambacho kilikuwa kina sumu, kitu ambacho hakuna mtu yoyote kutoka kwenye mamlaka za kiserikali ambaye alithibitisha hilo, na wote ambao walikuwa wakiulizwa walikuwa wakisema kwamba Mheshimiwa Paul Makonda yuko likizo. Lakini kuhusu hizo taarifa, kwa mfano mheshimiwa ambaye alikaimu mkuu wa mkoa wa Arusha, anazungumzia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndiye alikaimu ile nafasi, alisema kwamba yeye taarifa alizonazo ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda yuko likizo. Na alipoulizwa kuhusiana na taarifa za Mheshimiwa Paul Makonda kuwekewa sumu kwenye chakula na ndicho kilichomfanya haonekani mpaka sasa hivi, alisema yeye hajui kwamba yupo likizo kwa sababu gani, lakini anajua it is possible, inawezekana kwa mtu yoyote yule kwenda likizo, kwa sababu likizo ipo kwa mtu yoyote yule ambaye anafanya kazi, na likizo inaweza ikawa kwa namna yoyote ile, inaweza ikawa kwa ugonjwa, inaweza ikawa kwa namna ya kwenda kupumzika tu, au namna nyingine yeyote hilo. Kwa hivyo yeye kazi alionayo sasa hivi ni kukaimu ukuu wa mkoa wa Arusha na anasubiri mpaka Mheshimiwa Paul Makonda atakaporudi. Lakini siku ya leo bwana, Mheshimiwa Paul Makonda ameshitukiza, na kama unavyomuona ameonekana kwenye uwanja wa ndege wa Arusha. Ndio bwana, Arusha International Airport, ameonekana pale na amezungumza vitu vingi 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 sana ambavyo nadhani unaweza ukamsikiliza hapa. Mimi naitwa G Official na usiache kusubscribe kama huja subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupokea taarifa ambazo zita
Pamoja kwamba mlima Kilimanjaro uko Kilimanjaro, lakini sisi watu wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tunafanya hii kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba mlima huu usibaki kuwa unagombaniwa na watu ambao hata mlima sio sehemu yao. Kwa pale Namanga bango kubwa na mlima wetu utakuwepo, welcome to Mount Kilimanjaro, ni the land of Mount Kilimanjaro. Lakini the same applies na upande wa Kia pale, wakati tunatua pale International Airport tutaweka bango hilo hilo, welcome to the land of Mount Kilimanjaro, na mlima ukiona unaonekana. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba ezo umekuja kiutalii, umekuja kiubiashara, umekuja kwa namna yoyote ile, utaona kwamba kumbe mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, badala ya kuona huko watu wanaulizwa mlima Kilimanjaro kwa wapi, anataja vinchi ambavyo hata havina vichuguu, lakini imetokea tu bahati vimefanikiwa kujitangaza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi, jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha. Kama unavyofahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni senta ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege, bado pia ni fahari yetu, na ndio maana umeona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha. Ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza anatafuta ile picha aliyowahi kufanya nini, Kuiona kwenye yale mazingira ambayo yalishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, manake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia ya mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na serikali hatimaye kupata kodi. Rais ashatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tunataka tuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu ukimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la taa tu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza.